Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, viongozi wote wa meza kuu na jukwaa dogo na wananchi, itifaki imezingatiwa. Mheshimiwa Rais, katika salamu nilizopewa kusema, nianze kwa kusemea kwamba tumepokea jambo alilolisema Mheshimiwa Spika wakati anaongelea masuala ya ardhi. Ameongelea yale ambayo yanaangukia Wizara ya Ardhi, lakini na yale ambayo yanaangukia upande wa ofisi ya TR. Mheshimiwa Rais, tulikuwa tunaongelea lile jambo kati ya yale ambayo ulituelekeza ambayo tunafanyia kazi pamoja na Wizara ya Viwanda na Biashara. Tumeshapangilia sehemu ya eneo itakwenda kama maombi yalivyoletwa kwa ajili ya EPZA, na sehemu ya eneo itakwenda kwa ajili ya eneo lililoombwa na Chuo Kikuu cha Dar es Salaam kwa ajili ya eneo la chuo. Mapendekezo tumeyaweka hivyo, na eneo lingine linalosalia, Mheshimiwa Rais, kama itakavyokupendeza, itakwenda kwenye matumizi mengine kama mapendekezo utakavyoyaleta baada ya kuwa tumeshakaa kile kikao cha mwisho. Mheshimiwa Rais, baada ya kuwa nimelisemea hilo, naomba kwa kuwa ndio umenipa dhamana ya masuala ya uchumi, niseme mantiki kidogo ya maelekezo haya uliyotupatia ambayo yanatokea katika masuala ya kisera pamoja na kwenye sekta hizi za uzalishaji. Mheshimiwa Rais, ulituita Wizara ya Fedha pamoja na wizara za kisekta, ukatuambia unakerwa na kasi ndogo ya kupungua kwa umaskini. Ni kweli umaskini unapungua, lakini ukasema unapungua kwa kasi ndogo sana na umaskini bado upo. Lakini la pili, Mheshimiwa Rais, ulituambia unakerwa na kiwango kidogo cha kupanda kwa pato la mtu mmoja mmoja. Ni kweli tumefika kipato cha kati cha chini, lakini kipato kile kinapanda kwa kasi ndogo sana. Kuifikia tu hiyo dola 1000 na hiyo ziada tumechukua muda mdogo sana kwa ongezeko la takriban dola 30. La tatu ukasema unakerwa na ongezeko kubwa la ukosefu wa ajira na hasa kwa vijana. La tatu ukatuambia mahitaji ya kibajeti yanaongezeka kwa kasi kubwa kuliko kasi ya makusanyo. Unaweza ukaona kwa kila wakati tunahitaji zaidi ya trilioni 2 kwa ajili ya elimu, zaidi ya trilioni 2 kwa ajili ya afya, zaidi ya trilioni 2 kwa ajili ya miundombinu na zaidi ya trilioni 1 kwa ajili ya maji. Na yameongezeka na matumizi mengine haya kama ambavyo umesema. Hivyo hivyo deni la taifa linaongezeka. Ukasema ni lazima serikali ichukue mwelekeo wa kuongeza nguvu kwenye sekta za uzalishaji. Mara nyingi mzigo ukibebwa na mwenye nguvu huonekana ni mwepesi, watu wasije wakadhani haya yanatokea kwa bahati mbaya. Mheshimiwa Rais, ulisema unaweka nia ya dhati ya kubadilisha uchumi ili maisha ya Watanzania yaweze kubadilika. Kwa kuwa haya sasa si ndoto na si maneno, Mheshimiwa Rais, vitendo umevianzisha. Umeongeza bajeti kwa zaidi ya mara 4 kutoka bilioni 254 mpaka 950 kwenda kwenye kilimo, na umeongeza hivyo hivyo kwenye mifugo, na umeongeza hivyo hivyo kwenye uvuvi, na umeongeza kwenye sekta zingine za uzalishaji ikiwepo biashara. Nitoe rai kwa Watanzania, ni lazima na sisi Watanzania tumsaidie Mheshimiwa Rais. Bajeti peke yake haiwezi ikafanya kazi ikaleta matunda katika maisha yetu. Fedha peke yake haiwezi ikaleta matunda katika maisha yetu. Lazima tuende tufanyie kazi bajeti hizi, na mtaona bajeti hizi Mheshimiwa Rais alizozitoa zinakwenda moja kwa moja kwenye vitu vinavyoonekana. Ametoa fedha zinakwenda kwenye irrigation, kwenye skimu za umwagiliaji. Skimu zile zitaonekana, sio semina, ni skimu zitaonekana ambazo zinazalisha na watu wanaozalisha watapata fedha kutokana na kile wanachokizalisha. Ametoa fedha zinazokwenda kwenye ruzuku. Ruzuku ziliwahi kutokea miaka ya nyuma, lakini zilikuwa na upigaji mwingi sana, watu walikuwa wanasainishwa, fedha zinakwenda kwa wachache. Lakini Mheshimiwa Rais alivyoweka na maelekezo mahususi na Wizara ya Kilimo wametekeleza vyema, Mnaona bei inashuka kutoka kiasi gani na serikali imeweka kiasi gani, na fedha hiyo ananufaika anayelima. Haya yote Watanzania lazima tumuunge mkono rais kwa vitendo. Ilishaanza kutokea Mheshimiwa Rais, shughuli hizi za uzalishaji zilishaanza kuonekana kama ngoma za asili hivi, zinachezwa na wazee, zinachezwa na wastaafu. Yaani anayelima ni yule aliyestaafu, anayelima ni mzee. Kwa hiyo vijana, nguvu kazi yote ilikuwa inakaa kimya, inasubiri ajira kwenye halmashauri. Niwaambieni, nchi zote zilizoendelea na nchi zote ambalo pato la mtu mmoja mmoja limeongezeka na liko kubwa ni zile nchi ambazo nguvu kazi iko kazini. Kwa hiyo lazima tuingie kazini ili pato la mtu mmoja mmoja liweze kuongezeka. Na ndio maana mmeona hizi fedha zimekwenda katika kila sekta. Na hivyo hivyo ndio maana zimekwenda na kwenye sekta binafsi, kwa wamachinga pamoja na sekta zingine, ili wananchi waweze kujiletea kipato na makusanyo yaweze kuongezeka zaidi. Mheshimiwa Rais, la mwisho niwapongeze sana watu wa Mbeya, wamechangamka sana. Ndaga Mwisile wamefanya hata sisi wananchi tusahau yaliyotupata juzi kwenye siku ya mwananchi. Ndaga fijo kila wasaji.
Asante sana Ndaga Fijo, Mheshimiwa Waziri. Mheshimiwa Rais.